Rais wa pili katika Jamhuri ya Kenya alikuwa anaitwa Daniel Toroitich Arap Moi, akaongoza 24 years. Wakenya walikuwa wanalalamika kutoka asubuhi mpaka jioni, na ukweli hiyo ni ukweli kabisa, hiyo tunakubaliana naye. Watu wa Mount Kenya walikuwa wanalia usiku na mchana, wanasema Moi ni mbaya. Ikafika mwaka wa 2002 tukatoa Moi akaenda nyumbani kwao huko Nakuru, tukaingiza Emilio Mwai Kibaki, tukaingiza Emilio Mwai Kibaki, vitu ikaanza kupanda, mikate ikaanza kupanda. Mkate tulikuwa tunanunua na 25 shillings ikapanda ikaenda mpaka 50. Hakuna mtu wa Mount Kenya hata mmoja alianza kulalamika, hapana, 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 hapana. Vitu ikapanda, sabuni ikapanda, chumvi ikapanda, kila kitu ikapanda, school fees ikapanda, kila kitu ikapanda. Wakenya sisi tukavumilia for 10 years ya Emilio Mwai Kibaki. Mwaka wa 2013 wakati Emilio Mwai Kibaki ameenda nyumbani, huyu mjamaa anaitwa Uhuru Muigai wa Kenyatta akaingia hapo, akaongeza mafuta, akaongeza kila kitu, akaongeza chumvi, akaongeza sabuni, akaongeza kila kitu mpaka school fees. Wakenya wakalia, Wakenya wakalia, lakini hakuna mtu kutoka Mount Kenya hata mmoja alikuwa analia wakati, kwa maana walikuwa wanajua Emilio Mwai Kibaki ni mtu wao, ni mtu wa Mount Kenya. Hakuna mtu alilalamika hata mmoja. Hiyo mambo ikaisha namna hiyo. Uhuru Muigai wa Kenyatta akaingia 2013, amekuja kumaliza 2022, vitu ikapanda, vitu ikapanda kabisa, sabuni ikapanda, school fees ikapanda. Hakuna mtu wa Mount Kenya hata mmoja alikuwa analalamika kuhusu hiyo. Sisi twasangaa, sisi twasangaa. Wakati ule mjamaa walimwimbia alikuwa anaitwa William Odhiambo Samoei Arap Ruto, wakati ameingia, sisi ndio tumeanza kuona watu wa Mount Kenya wameanza kulalamika, wameanza kusema huyu mtu ni mbaya, na kwao ndio walikuwa wanatuimbia kwa barabara, eh? Wanatuambia huyu ni ndugu wa Yesu Kristo, amezaliwa na Bikira Maria, mama wa Mungu, anafuta hewa redi, anafuta hewa safi. Wakasema Raila ni mchawi kabisa, aende huko Bondera. Saa hii vile tunaongea, Raila amelala kwa mchanga. Ule mjamaa mlikuwa mnatuambia ni mzuri, ule mjamaa mlituambia yeye ni mafuta, ule mjamaa mlikuwa mnatuambia yeye anameremeta, yeye anafuta hewa safi. Sasa ni maneno gani mnaanza kutuambia? Mnaanza kutuambia eti tutoke kwa maandamano sisi kama Wakenya? Hapana, hiyo haimo. Mbona wakati wa Emilio Mwai Kibaki miaka 10 hamukulalamika? Mbona wakati wa Uhuru Muigai miaka 10 hamukulalamika? Mnaanza kulalamika wakati wa Mheshimiwa William Odhiambo Samoei Arap Ruto. Kwa nini mnalalamika sasa? Hivi majuzi tumeshangaa sana, hivi majuzi tumeshangaa hata ni jana watu wengine wanaanza kusimama kwa magari juu kutuambia ati tuandamane kwa sababu ameongeza mafuta. Ruto hana mifereji kwake. Ruto hana matangi kwake. Ruto hana mafuta kwa nyumba yake. Mafuta imetoka kule nchi za nje. Andamania nchi za nje wapunguze mafuta, lakini sio Ruto. Hakuna kitu kama hiyo. Na kama mnataka kuandamana, andamana kuanzia Thika Road, mkielekea Nyeri, mkielekea Embu, mkielekea pande za Thika, mkielekea pande za Murang'a na Kiambu, muandamane pande hiyo, lakini kuanzia Thika Road kuja Nairobi, sisi hatutaki uchafu yenu. Sisi twakwambia kama Wakenya, sisi hatutaki uchafu yenu, uchafu yenu kaa naye. Mbona viongozi wawili wameongoza kutoka huko nyuma, hamkulalamika? Mmekuja kuanza kulalamika kwa huyu ndugu yenu, mlituambia yeye ni mafuta, yeye nafuta hewa safi. Kwa nini sasa mnaanza kulalamika? Mkasema tuokire tene, tuokire tene, tuokire tene, ati tukamurire Ruto kura ciote. Mliambia Wakenya namna hiyo. Sisi twasangaa saa hii amekuwa mbaya kivipi? Ndio maana na sisi Wakenya twasema tutasimama na huyu kipuchirichiri Odhiambo Samoei Arap Ruto mpaka amalize miaka yake 10. Nyinyi mkiendelea kulia, nyinyi endelea kulia. Nyinyi mkiendelea kumeza wembe, endelea kumeza wembe. Na sisi twamsupport kwa vyovyote vile, hata mpende msipende, atamaliza miaka yake 10.